Bwana Yesu, tunaomba baraka yako kwa ajili ya somo hili la ubatizo wa Roho Mtakatifu. Tunaomba kama neno lako linavyosema, nanyi mtapokea nguvu akisha kwa ajili ya juu yenu. Tunaomba maana ya ubatizo wa Roho Mtakatifu ikapate kuwa na nafasi katika maisha ya watoto wako wanaoenda kusikiliza mafundisho haya. Na yeyote ambaye hajajaa Roho Mtakatifu, njaa ikaje na akapate nafasi ya kujaa na kufurika Roho Mtakatifu, ili tuweze kutenda mambo makubwa kwa ajili yako. Katika jina lako Bwana Yesu, amen. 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 You are trying to come now. Hallelujah. Sisi inabidi mpaka tupigiane kelele jamani. Amen. Ongeza sauti amen. Yeah. Njaa ikiongezeka wala nitakuwa inakuwepo kazi kuambia okay, basi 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 basi. Kaeni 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 kaeni. Okay, kaeni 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 kaeni. Because the noise comes naturally by the Holy Spirit. Okay. Somo letu la sita katika mtiririko wa pili ni juu ya ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ubatizo wa Roho Mtakatifu ni tofauti na ubatizo wa maji. Ubatizo wa Roho Mtakatifu ni tofauti na ubatizo wa maji. Na hebu tupate andiko kutoka Mathayo 28 mstari wa 19.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, mfanye wanafunzi. Sasa hapa kinachoongelewa ni ubatizo wa maji. Sasa ubatizo wa maji ni tofauti na ubatizo wa Roho Mtakatifu. Waamini wanabatizwa katika maji. Believers are baptized in water. In water baptism. Katika ubatizo wa maji waamini wanazamishwa katika maji. Katika ubatizo wa Roho Mtakatifu waamini wanazamishwa katika Roho Mtakatifu. Kwenye ubatizo wa maji anayebatiza ni mchungaji au church leader ndiye anayebatiza. Anazamishwa kwenye nini? Anazamishwa kwenye maji. Kwa vile tumeshajifunza somo la ubatizo wa maji, hapo tunaelewana zaidi. Sasa na kwa hiyo hiyo ndio tofauti ya ubatizo wa Roho Mtakatifu na ubatizo wa maji. Twende katika tuone Yesu anauitaje ubatizo wa Roho Mtakatifu. Luka 24 mstari wa 49. Luka 24 mstari wa 49.
Na tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hadi mvikwe uwezo utokao juu.
Yesu anaita ubatizo wa Roho Mtakatifu ni ahadi ya Baba. The promise of the Father. Natazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hadi mvikwe uwezo utokao juu. Is the power from on high. The baptism of the Holy Spirit is the power Ni uwezo unaotoka juu. Je, tunajuaje kwamba ubatizo wa Roho Mtakatifu ni wa muhimu na ni wa lazima kwa Mkristo kuupokea? Hebu tuone andiko la Matendo 1 mstari wa 4 na wa 5. Matendo 1 mstari wa 4 na wa 5.
Wakati alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba, ambayo mlisikia habari zake kutoka kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache.
Sasa hapo unaona mwandishi anatuwekea ufafanuzi ile ahadi ya Baba ni nini, kwamba Yohana aliwabatizwa kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Kwa hiyo ahadi ya Baba ni Roho Mtakatifu. Je, ubatizo wa Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya nani? Na ubatizo wa Roho Mtakatifu unatuletea nini? Matendo 1 mstari wa 8.
Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na kote katika Yudea na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Hapa tunaona ubatizo wa Roho Mtakatifu, Yesu anaongelea kwamba utawaletea nguvu wanafunzi wake. Nguvu, power from God. Nguvu kutoka kwa Mungu. Ndiyo ahadi ya Baba. Na hiyo nguvu itawawezesha kuwa mashahidi. Ili tuweze kuwa mashahidi ambao ni effective, wenye kuzaa matunda, lazima tuwe na Roho Mtakatifu, kwa sababu yeye ndiye uweza. Yesu aliwaambia wakae Yerusalemu hata wapokee ahadi ya Baba ambayo ni Roho Mtakatifu, kwa sababu hiyo ahadi ya Baba itawapa nguvu ili waweze kuwa mashahidi, kushuhudia, kupeleka, kuwa mashahidi wa Kristo, kuwa na neema ya kusimama mtaani, ya kuongea na watu habari za Kristo, ni neema ya nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo tunaipokea. It's not our mind understanding that pushes us. We are enabled by the power of the Holy Spirit. Nguvu ya Roho Mtakatifu. Yesu hakuwaruhusu wanafunzi wake, pamoja na kwamba walikaa Bible school ya Yesu miaka 3.5. Unajua kwa nini Bible school nyingi ni miaka 3? Ni kwa sababu Yesu alikuwa na wanafunzi wake miaka 3. Sasa lakini baada ya hapo bado Yesu hajawaruhusu waingie mtaani. Aliwaambia kaeni msubiri ahadi ya Baba. Kaeni mpokee nguvu akisha kuwajilia. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni uweza, ni nguvu kutoka kwa Baba. Hebu tuangalie katika hii mistari tuone matokeo ya kila mmoja aliyepokea Roho Mtakatifu, ni nini kilitokea kwao. Bwana Yesu asifiwe. Tuone hawa walipompokea Mtakatifu nini kilitokea kwao. Matendo 2 mstari wa 4. Matendo 2 mstari wa 4.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Wakasema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Kwa hiyo tunaona nini cha tofauti walichowezeshwa? Wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Baada ya kujazwa Roho Mtakatifu wakaanza kunena kwa lugha. Kwa hiyo weka kipengele hapo, wakanena kwa lugha nyingine. Waliojazwa Roho Mtakatifu walinena kwa lugha. Alafu twende katika Matendo 10 mstari wa 44 mpaka 48. Matendo 10 44 mpaka 48.
Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliosikia lile neno. Na wale waliotahiriwa walioamini wakashangaa, watu wote waliokuja pamoja na Petro, kwa sababu mataifa nao wamemwagiwa kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa maana waliwasikia wakisema kwa lugha na kumwadhimisha Mungu. Ndipo Petro akajibu, ni nani awezaye kuzuia maji hawa wasibatizwe, watu waliopokea Roho Mtakatifu vile vile kama sisi? Akaamuru wabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo. Ndipo wakamsihi azidi kukaa siku kadhaa.
Hebu niwekee tena mstari wa 45. Hapo watu waliokuja pamoja na Petro waliotahiriwa na wale waliotahiriwa walioamini wakashangazwa watu wote waliokuja na Petro, kwa sababu mataifa nao, unaona wahafisi nao, hao mataifa nao wanapokea Roho Mtakatifu kama sisi, wamemwagiwa kipawa cha Roho Mtakatifu. Sasa kama nilivyokuambia wakati ule kwamba Petro alikuwa si asakari. Kwa hiyo alipoambiwa na Mungu afatane na hawa wa mataifa, akaona hii jambo itakuwa ni kesi, lazima nibebe mashahidi. Akaondoka na mashahidi ambao wanasema na wale waliotahiriwa, walioamini, ambao walikuja pamoja na Petro, walikuja pamoja na Petro, wale si asakari kama yeye, wakaona wenyewe, wakashuhudia wenyewe, hawa watu wamepokea kipawa cha Roho Mtakatifu kama wao. Kwa nini? Maana waliwaona wakinena kwa lugha. Kunaona hapa alama nyingine, kunena kwa lugha, watu waliopokea Roho Mtakatifu walinena kwa lugha. Pale siku ya nani walinena kwa lugha, na hapa tena wamenena kwa lugha nyumbani kwa Kornelio. Matendo 19 mstari wa kwanza. Matendo 19 mstari wa kwanza.
Ikawa Apolo alipokuwa Korinto, Paulo akiisha kupita kati ya nchi za juu akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadhaa huko.
Endelea mpaka mstari wa 6.
Akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana. Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu. Waliposikia haya, wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu.
Endelea.
Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri.
Kwa hiyo Paulo alipoweka mkono juu yao wakafanya nini? Wakanena kwa lugha na kutabiri. Kwa hiyo tunaona alama ya kunena kwa lugha ni common kwa wale wote waliopokea Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Kunena kwa lugha ni element, ni alama muhimu ya watu wanaojaa Roho Mtakatifu. Hebu twende katika Matendo 2:36 mpaka 39.
Basi nyumba yote ya Israeli na wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo. Walipoyasikia haya, wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Okay. Hapa tunachoona ni kwamba kipengele cha watu kuwa wametubu ni kipengele kinachofungua mlango wa watu kupokea Roho Mtakatifu. Sasa tukirudi kwa Kornelio tunapata scenario tofauti kidogo. Hakuna mstari unaoonyesha kwamba kwa Kornelio walitubishwa. Ila ukianalyze kwa mapana unaona kama watu hao walikuwa wameshapondeka hata Kornelio kabla hajafika. Walikuwa wameshapokea kila kitu ambacho ataleta. They were already with open heart greatly. Yaani kiwango cha njaa, kiwango cha kiu kilikuwa juu sana wakati Petro anakuja. Hatujui wale watu walikaa kwa Kornelio muda gani. Inawezekana Kornelio alikusanya wale watu mara tu alipowatuma wale wajumbe. Watu wakakaa kwa Kornelio wanaongoja. Walingoja wakiwa na njaa. Mungu ana huyu mtu aliyetumwa na ambaye analetwa na malaika ana kitu gani? Wamekaa wanasubiri. Kwa hiyo wakati anaongea ni kama walikuwa wanamwambia, mbona unatuchelewesha? Sema basi tunatakiwa tufanye nini? Na yeye hasemi. Sisi tumeshakwisha. Sisi tumeshapondeka. Sisi sema tunataka tupande mti au tufanye nini? Walikuwa greatly broken. Their heart, mioyo yao ilikuwa imepondeka kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo mstari wa toba umetokea wapi? God knows. But their heart was broken and given to God fully. Roho Mtakatifu akaingilia kati ibada, Petro akawekwa pembeni. Petro akaja kumalizia mwishoni, basi Mungu amewakubali, mimi ni nani niwakatae? Akaenda kuwabatiza. Haleluya. Haleluya. Siasa kali tunao hata humu ndani. Wewe umeokoka kweli? Umewahi kufunga siku tatu kavu wewe? Hata tukiwa na maombi sikuonagi wewe. Okay. Hebu tuangalie matokeo ya mahubiri ya Petro katika mstari wa 37 Matendo ya sura ya pili. Mstari wa 37 Matendo sura ya pili.
Walipoyasikia haya, wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu?
Tutendeje ndugu zetu? Sasa hii ilikuwa ina maana gani? Yaani manake hapa ilikuwa ni response ya watu, mwitikio wa watu ambao wamepondeka, wanataka tuambie tufanye nini? Tutendeje ndugu zetu? Wanamuuliza Petro. Petro anasema mstari wa 38. Tuweke mstari wa 38. Petro anawajibu.
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Tubuni mkabatizwe nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa hiyo maisha, moyo wa toba unafungua mlango wa kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Yeyote mwenye moyo wa toba, yeyote aliyetubu dhambi zake, yeyote aliyejisalimisha kwa Yesu ni candidate halali wa kupokea zawadi, baraka ya ubatizo wa Roho Mtakatifu, na mtu yeyote asikuzuilie. Haleluya. Mtu yeyote asikuzuilie. Umetubu, umeyasalimisha maisha yako kwa Yesu, wewe Baraka ya ubatizo wa Roho Mtakatifu ni haki yako. Haijalishi una siku ngapi kanisani, haijalishi umekaa kwenye darasa gani. No. So long as wewe umeamimina maisha yako kwa Yesu, umetubu dhambi zako, umeamua kumfanya Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yako, una haki ya baraka ya ubatizo wa Roho Mtakatifu. Una haki ya kupokea ahadi ya Baba kwa wale wote waliompokea. Ha? Yesu anaita ni ahadi ya Baba. Hii ni ahadi ya Baba. Kwa hiyo hii ahadi ya Baba ni kwetu sisi sote. Yeyote ambaye hujajazwa Roho Mtakatifu, hii ni ahadi ya Baba yako. Ikamate, mlilie Bwana, mwambie Bwana, naitaka hii ahadi yangu. Naitaka ahadi ya Baba, ahadi ya Roho Mtakatifu. Hallelujah. And for sure you will be filled by the Holy Spirit. Hallelujah. Yeah. Tumeshaona kwamba ahadi ya Roho Mtakatifu ndiyo the promise of the Father, kama ambavyo tumeunganisha yale maandiko pale. Je, tunajuaje kwamba ahadi ya Roho Mtakatifu sio kwa mitume tu, bali ni kwa watu wote? Hebu tusome tena mstari wa 39. Tusome mstari wa 39.
Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie.
Hallelujah. There is no distinction nani asipokee. Kwa watu wote walio mbali, watakaompokea, watakaoipokea imani, watakaompokea Kristo. Hii ni kwa watu wote, kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali. Not for the apostles, not only, not for the pastors only, not for the full-time pastors. Ni hata watoto wadogo wanajazwa Roho Mtakatifu. Wakiwa broken, watoto wadogo wanajazwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni kwa ajili ya watu wote na watoto wenu. Kwa hiyo kwa habari ya Roho Mtakatifu usimzurie mtu yeyote, wala usimwekee mstari kwamba unatakiwa kwanza uhudhurie mafundisho, semina ya mchungaji. Lazima upitie zile series 24 ndio utajazwa Roho Mtakatifu. Tafadhali usifanye hivyo. Haleluya. Ameokoka, yuko tayari, mwombee. Anytime unaweza kujazwa Roho Mtakatifu. Wengine wanaokoka hapo hapo na kupokea Roho Mtakatifu. Mungu hana dogma, Mungu hana sheria, masheria, sheria. Anachofuata ni moyo uliopondeka. Moyo uliopondeka unapokea baraka zote za Mungu. Na mwingine anaweza akakaa miaka kanisani hajapokea Roho Mtakatifu. Mwingine akaja leo akaokoka akajaa Roho Mtakatifu. Broken heart. Okay, tunapokeaje Roho Mtakatifu? Twende katika Luka 11 mstari wa 9 mpaka 13.
Nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa kuwa kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Maana ni yupi kwenu aliye baba ambaye mwanaye akimwomba mkate atampa jiwe, au akimwomba samaki badala ya samaki atampa nyoka? Au akimwomba yai atampa nge? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu zawadi nzuri, je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao?
Hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao. Kwa hiyo the key to receive the Holy Spirit, ask, omba, uwe na njaa, utambue ya kwamba Ili upate maisha ya ushindi unahitaji Roho Mtakatifu. Mwombe, atakupa. Ha? Kama nyinyi, kama wababa walio waovu wanajua kuwapa watoto wao vilivyo vizuri. Ha? Wakiombwa yai hawatoi nge. Wakiombwa samaki hawatoi nyoka. How much the Heavenly Father? Bwana atakupa. Ni ahadi ya Baba kwa ajili ya kila mtu. Zawadi ya Roho Mtakatifu kwa ajili ya kila mtu. Unaweza ukaomba tu mwenyewe chumbani ukapaka Roho Mtakatifu. Unaweza ikawa kwenye ibada ukaja maombi yakatendeka kila mtu. Inaweza ikawa kwenye worship service like what you just watched there, everywhere there was watu walipokea, walikuwa wanajaa Roho Mtakatifu. Uwepo wa Bwana ukishuka pale, watu jinsi tulivyopondeka. Ule moyo wa kupondeka ndio wa muhimu sana. Selfishness, reservation. Ha? Watu wanakuja na suti zao wanakaa kibosibosi. Utaondoka na ubosi wako. Ha? Wale jamaa walikuwa na nguo za ukweli au za hofyo hofyo? Ha? Lakini mbele za Bwana walikuwa vipi? Ha? Hawajali, hawagopi kulia, yani hawajali kulia. Ha? Machozi yanawatoka mtu mzima na mvi zake. Ha? Na nguo yake ya ukweli. Sasa hapo akitoka angalia gari anayoingia. Weye huwe. That's another story. Ha? That's another story. Inapokuja kwa Mungu, jamani tuache heshima heshima. Nini kinachokufanya, kinachokupa kiburi nini? Umesoma? You are handsome, you are too handsome, you are too beautiful. No. Hebu hivyo vitu visituzuie. There is another level. There is another level. Wenzetu wameenda another level. That's why God is visiting them. We need to put down all this rubbish. Let's aim great, higher things by being humble, being broken. Bwana atatutembelea. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tumshukuru Mungu kwa ajili ya somo letu limefika mwisho kuhusu ubatizo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya somo hili la ubatizo wa Roho Mtakatifu ambalo ni ahadi ya Baba, na wale wote tumejifunza kwamba wale wote waliompokea Roho Mtakatifu walinena kwa lugha na nguvu zilifuatana nao za kuwafanya wawe mashahidi wasio na woga katikati ya jamii walioishi. Bwana, kila mmoja aliyesikiliza haya mafundisho umpe njaa na kiu ya Roho Mtakatifu ili aweze kuwa jasiri wa kuinua bendera, wa kuwa shahidi wako popote pale alipo. Mbariki baba huyu, mbariki mama huyu, na yeyote aliyesikiliza haya mafundisho ambaye hajaokoka, Bwana naompe uachilia neema ya wokovu juu yake, toba yake ukaipokee kwa jina la Yesu, apokee baraka ya wokovu katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.